Mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Kagoma mnasemaje? Na Imenti Central na Meru mumekataa kupangwa? Sasa wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Sasa nyinyi, sisi ndio tuliunda serikali 2013. Si tuliungana sisi wote watu karibu milioni 10. Si tukatengeneza serikali 2013. Si tukatengeneza serikali 2017. Ni kweli ama si kweli? Siku hiyo tulikuwa tunatengeneza hiyo serikali, Kitendawili alikuwa na sisi? Martha Karua alikuwa na sisi? Si walikuwa wanatupinga? Si walikuwa wanasema hatufai? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna watu wako na kiburi na madharau, ati wameenda kuketi kule Nairobi, ati wanasema sisi wote hawa watu milioni 10 tuliunda serikali 2013 na 2017, ati hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10, milioni 10. Ati mpaka wameenda kukodesha ati mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kagoma, wale wako Nairobi kwa hiyo mkutano ya kujaribu kutupanga ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, si hawa watu tutawaonyesha watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama ni aje? Yaani sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kagoma. Ati mtu anataka kwenda kutuletea ule mtu ya kung'oa reli. Ati ule mtu ya kujiapisha. Ati yule mtu ambaye hajajenga barabara, hajui mambo ya stima, hajui mambo ya maji, hajafanya chochote hapa. Hata sadaka peke yake kanisani hajalete. Mimi nauliza nyinyi, si hawa watu wanatuonyesha madharau makubwa sana? Sasa mimi nataka niwaulize, ile mtu ya kitendawili ati anasema ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, sijui aongeze mamlaka ya nani, sijui aongeze vyeo ya viongozi, ati akuja aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema kwa uchumi. Sijui kama tunaelewana bwana. Si hawa watu wako na kiburi mingi? Ndio tunataka tuwaambie. Si muliona tulitoa manifesto juzi, ile tuliandika pamoja na nyinyi. Si tulikuja hapa Meru tukasikia story yenu. Mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, priority yetu number 1, lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya maisha. Wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wengi wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Bei ya unga, wakati nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta 2017, 2019, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi wanafanya na kitendawili, bei ya unga imefika pesa ngapi? Imefika pesa ngapi? Si imefika shilingi 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Siku ile mimi nilikuwa nasaidia Uhuru Kenyatta, bei ya fertilizer ilikuwa 250. Saa hizi bei ya fertilizer imefika shilingi 6,500. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wale wanataka kutubebea huyu kitendawili, si wanaona sisi wanatubebea ufala? Si wanatubebea ufala? Tukipatia kitendawili aongoze, kama saa hii unga imefika 250, si akiongoza bei ya unga itafika 500? Mnataka bei ya unga ifike 500? Kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Atembee, asitembee? Aende, asiende? Aende, asiende? Aende, asiende? Wangapi wanasema kitendawili aende nyumbani? Jambo la pili, sisi tunasema hivi, tuko na vijana wengi Kenya, my friend.
Hawa vijana wengi Kenya hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 hata wa hapa Kagoma, si namna hiyo? Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, shida yao hawana ajira. Ama ni aje jameni? Ati wacha niwaambie, juzi Kitendawili ameenda Bungoma akasema ati shida ya Kenya kubwa sana ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza wewe mtu ya Kagoma hapa, bado kuna mtu mjinga hapa Kagoma? Bado kuna mtu mjinga hapa Imenti? Na Meru kuna mtu mjinga? Kama kuna mtu mjinga, si pengine ni Kitendawili peke yake? Ama ni aje? Mimi namwambia mzee wa Kitendawili, wacha maneno my friend, mambo ya ujinga iliisha 1963. Saa hii wa Kenya si wajinga tena. Hakuna wajinga tena Kenya, kuna upungufu. There is a shortage of foolish people in Kenya, my friend. Hawa vijana shida yao ni ajira, wamesoma, wako na certificate, diploma, degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na shida yao ni biashara. Ama mnasemaje watu wa Kagoma? Na ndio tumesema, mlisoma manifesto yetu, kwa sababu changamoto yetu kubwa ni mambo ya ajira. Ndio tumesema textile industry, leather industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Si mulisema manifesto yetu? That is our focus. That is our focus. Mpaka hawa watu wa kitendawili wanaanza kusema ati manifesto yetu iko na detail mingi. Lazima ikuwe na detail mingi kwa sababu Kenya iko na matatizo mingi na lazima ishughulikiwe one by one. Tumekubaliana jameni? Jambo la tatu tunasema wera ni wera. Ama si kazi ni kazi jameni? Si kazi ni kazi? Tumesema hata kama kazi yako ni kidogo, wewe mtu ya hapa Kagoma na wewe mtu ya hapa Imenti, hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu tukusaidie ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Mumesikia hao watu wa kuzimia ati wanasema hao watu wa bodaboda ati ni wakora, ati wanasema ati mama mboga ati ni takataka, ati wanasema ati mtu ya mtumba ati anauza nguo ya maiti. Si hawa watu tutakutana na hao kwa debe? Si hii kiburi na madharau watawacha? Watawacha ama hawatawacha? Namwambia mzee wa kitendawili, wacha madharau. Hata kama ulizaliwa kwenu ukivalishwa suit, sisi wengine tumezaliwa, na hata mimi nasimama hapa leo, mimi nilivaa nguo ya mtumba, lakini leo mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Ama ni aje? Hii watu wawache madharau bwana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunawaambia wera ni wera, na kiburi yenu mtawacha mara hii. Ama namna gani? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, ili tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache. Tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Wewe mama mboga, tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yako. Ama sijui kama tunaelewana. Mimi nimefanya harambee nyingi sana Kenya. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama mboga, mpaka mtu ya kitendawili anapiga makelele. Oh, William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa kina mama, sijui ametoa milioni 1 kwa bodaboda. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Ndio madharau ishe, si ndio? Ndio madharau ishe hii Kenya. Ama mnasemaje watu wa Kagoma? Si namna hiyo? Watu wawache mchezo. Na mimi nataka niwatangazie hapa, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wataketi meza moja, tuongee mambo ya Kenya. Yes. Watu wawache hizo. Hiyo kama tunaelewana. Harambee! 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 UDA! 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 UDA!
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Naona mko chonjo sana nyinyi watu wa Kagoma. Sawa sawa. Nyinyi mko tayari tuunde hii serikali mwaka huu? Ndio tuondoe hii madharau ya watu wachache na tutengeneze Kenya inafaa Wakenya wote. Ni kweli ama si kweli? Mko tayari? Mko tayari? Mimi niko na maswali mawili peke yake. Swali moja, mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu. Hiyo kazi ni kazi. Na tupange kilimo, tuondoe njaa. Ni kweli? Hebu nione wala wanasema mnakubali uchumi. Niko na jambo la tatu. Niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, mabwenyenye, ati wakati wakimalizana nayo iteremke chini iwafikie na huku chini. Lakini hata rais wa Marekani wa sasa amesema hii model ya uchumi inafaidi watu wachache, inaweka watu wengi umaskini, inaitwa trickle down. Nyinyi mnataka tuendelee na kupanga na juu, mngojee chini, hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tuendelee na juu ama tubadilishe tuanze na chini? Tuanze na chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu ya bottom hapa nione bottom. Tumekubaliana jameni? Watu ya Meru tumekubaliana? Mnasema tutatembea pamoja safari hii? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Haya. Wacha nimuite ndugu yetu.